Of several street children in Nairobi, made possible through the intervention of social organizations. The youth have raised alarm over the worsening situation of their living conditions. Addressing journalists during a press briefing today, the youth urged the Nairobi County government and the national government to urgently develop sustainable programs to address unemployment, lack of shelter, as well as access to basic services. They say these challenges continue to expose them to diseases, violence and premature death on the streets. They singled out the Agnes Kagure Foundation, describing its assistance as timely and life-saving, while urging other leaders as well as organizations to emulate the gesture.
Tumekuwa tukizikana karibu kila wiki ama every month. Lang'ata huko hata sisi tuko na jina ya kila mtu. Lakini kata si mama amejitokeza kutupatia support. Na ametupatia support cause nilijaribu kuomba masanduku kwa hawa waheshimiwa ambao wamekalia viti. Na what ilini shock zaidi, mpaka MCA mahali sisi tuko aliniambia delingi na chokora. Mnataka tufanye nini?
Sisi tumekuwa nazo mingi sana za watu wa street. Oh, 2021 kuna ushahidi iko kwa gazeti, iko kwenye mitandao, iko kwenye media. Tulikuwa mazishi ya watu 7, watu wa street Lang'ata. Mama mwenyewe alitusaidia. That was in 2021. 2023 alitusaidia tena kuzika watu wengine wanne. Mama mwenyewe pia ametusaidia kusaidia katika bili za kufanya nini, za kuokolea kwenye hospitali.
Vijaa wa kwenda tuna tukula hii leo, hatuna kitu ya kula usiku, unaona? Saidia kama ni nyumba kama senta tukae tunaweza kaa tena wapi?
So base tuko na changamoto mingi sana, mjaribu kutusaidia kama wakubwa na muweze kufuatilia hii maanani.